Ndikumana. Aigle Noir watapoteza mali na amecheza foul, ni faida kwa Young Africans na anaudunda mpira ule. Ule ni utovu wa nidhamu, hapana shaka ni kadi ya njano. Nkurunziza Yannick analaumu kwelikweli kwamba namna gani alichokifanya ni kudunda mpira kwa hasira baada ya filimbi ile ya mwamuzi. Ni kadi ya njano ambayo imestahili, hapana shaka.
Ya kabisa ni kadi ya njano ambayo amestahili. Ule ni utovu wa nidhamu, kwa maana anakataa na kile ambacho mwamuzi amekiamua, na anaonekana na hasira, na ni red card.
Wakati huo kocha Niyonkuru Gustave, kadi nyekundu.
Ni red card. Ya ni yule ambaye alipewa kadi ya njano mara ya kwanza akimfanyia madhambi Faisal Salum. Huyu huyu Kofi Kwasi Bernard anaingia tena kwenye kitabu cha mwamuzi, na nilizungumza anahitaji kuwa makini na nidhamu yake.
Faisal Salum weka pasi sasa, TK Master Tuisila, huyu ni mtaalamu, anakwenda anazunguka tu pale kwenye corner flag, wanakata mayenu pale, wanalimwaga uno. Usajili mpya unalipa, usajili wa viwango. TK Master, fundi huyu ambaye anawanyanyua wananchi uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Iliwekwa pasi moja tamu, Faisal pass sweet sweet, akaupokea akamtazama golikipa akaambia, hapa utakufa tu, hapa na kuchinja tu. Fundi wa kandanda Tuisila Kisinda, wao sema Kisindinyo, anaambia bobo bobo bobo, mdomo uko wapi? Wow!
Asman Ndikumana, wingback wa kushoto wa timu hii.
Ditram Nchimbi sasa, Michael Sarpong Asalala GM goal machine Michael Sarpong, hiki kichwa alichokipiga kinamnyanyua Ghalib Said Muhammad GSM, akina Rostam Azizi nao napata raha. Unajua kuna kupiga kichwa, lakini amegonga kichwa, amegonga bomu bomu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ditram amempa mwili, what a header! Hiki kichwa thamani yake ni shilingi ngapi? Milioni 200, unaweza ukasema hivyo. Duma Ditram amepiga kichwa, golikipa amedive, roho yake ni muhimu pale. Unawezaje kudaka kichwa cha goal machine? Wanakata uno uno ilo kutoka kwa Sarpong, raia wa Ghana, nyota mpya kutoka kwa Rayon Sports ya Rwanda.